J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Miongoni mwa wachezaji hao mmoja tunamwacha tumzungumzie kwa sababu mara nyingi tunamzungumzia ambaye ni Fair, tumzungumzie leo, ila kuna wengine kaka Farasi, kuna wachezaji kutoka nje, kuna kina Keita, kuna kina Phil Traore, kuna mchezaji kutoka ASEC ambaye anaitwa Kiwa na wengineo wengi. Yanga amekuwa na wakihusishwa sana na wachezaji wengi wa kimataifa pamoja na ndani. Hii pengine inawezekana ni kweli ama si kweli. Natamani kufahamu hapa kwa upande wako katika tetesi ambazo Yanga wanahusishwa nazo. Kwanza wewe unazungumza nini, lakini pia ambazo wewe unahakika nazo kwamba hizi ni za ukweli, hizi ni propaganda. Mpaka imefika stage mpaka Percy Tau naye anahusishwa na Yanga kweli?
Yanga wamefikia hatua hivi sasa wanahitaji digital platform kwa ajili ya labda tuseme kujisisimua zaidi kutokana na hali ambayo ipo. Unajua kwa sasa hakuna sehemu nyingi, yani ni sehemu nyingi sana ukitaka kuizungumzia Yanga utaizungumzia kwenye mabaya. Yani ili uizungumzie Yanga kwenye mazuri kwa hali ilivyo sasa, ni either Yanga uizungumzie vizuri hii issue yao ya kutocheza au hawachezi. Na ukizungumza unaweza ukahisi unazungumza vizuri, kumbe unachekesha. Ndio issue ya huu mtego. Sasa ili Yanga uwe na uhakika nao wa kuwazungumzia vizuri ni kwamba uambie wanamtaka Percy Tau, wanamtaka Mokwena, wanamtaka labda Kola, Nabi, yani watajie kwenye issue ya kutaka. Hapo Yanga ndo akona yeye sasa umwamba anaongea. Sasa maana yake ni kwamba Yanga hawana kitu kipya kilichopo sokoni cha kukiuza. Kwenye soko la digital hivi sasa Yanga hana bidhaa ambayo inauzika. Ili bidhaa ya Yanga iuzike ni lazima pia watengeneze stori za kubumba. Unajua stori za kubumba? Yaani mnakaa tu mnafikiria Percy Tau hana timu. Ngojeni leo tuamshe hii tuone inakuwaje. Percy Tau. Kaka Percy Tau analipwa mamishahara mamilioni 100 huko. Hakuna timu ya Tanzania inaweza kulipa huo mshahara. Oh, tukae sasa tumuone pale Mamelodi kakosa ubingwa kwa mara nyingine, Peter Shalulile yule kama hana furaha hivi, afa alishatangaza anaondoka Mamelodi. Hebu ngoja sisi tuchekeche tuone mitandaoni pataitika vipi. Ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa. Lakini trust me, mimi naamini Yanga project ya kwanza ambayo ipo hivi sasa ni kumtaka kocha. Wakishapata kocha ndiye ambaye atasuggest mchezaji gani ambaye anamtaka. Hizi tetesi nyingine zitabaki tu kwamba labda bosi mmoja akamuelewa mchezaji mmoja anacheza ligi labda ya Uganda, Kenya, akafikisha tu jina kwenye bodi ili atazamwe, mtu mmoja akalinkisha kwa waandishi wake rafiki, ikatoka hiyo Yanga wanamtaka fulani. Lakini kumbe Yanga hata hawamtaki, ni mtu tu kaja kwenye kamati kajamani, kuna mwamba mmoja fundi sana yuko Kenya polisi pale, mnasemaje? Hebu ngoja tumfuatilie. Yule kitendo cha kusema tungoja tumfuatilie, kuna mtu mmoja pale, maana kwenye wengi kuna mengi, labda akatoa taarifa kwa mwandishi. Mwandishi mmoja akishalinkisha story, wengine wote wanaanza kufuata mkumbo, fulani anatakwa, fulani anatakwa. Of course haina kificho, Yanga wanamtaka Faisal. Ili ni kweli Yanga wanamtaka, lakini tofauti na Faisal, mimi siamini kama kuna wachezaji wengine wa humu ndani Yanga inawataka. Nachoamini Yanga wanamtaka kocha. Kocha Yanga sasa hivi, kocha ambaye ni rahisi kwa Yanga kumpata ni kocha wa ASEC Mimosas ambaye mwaka jana aliwakataa Simba kabla Fadlu kuja. Aliwakataa Simba kwa sababu alitaka kumaliza project yake na mkataba wake ndani ya ASEC. Simba wakaambiwa watulie kwanza. Simba hakutaka kuwa na uvumilivu, wakamleta Benchika faster faster. Ndio aliyowakutia puani, baadaye ndio imekuja imetokea sasa hivi kwa Fadlu. Kwa maana yake hata Yanga Afrika kumbe hivi sasa wanamhitaji yule kocha wa ASEC ambaye akija Yanga Afrika ni rahisi kwa yeye kuchukua wachezaji wa ASEC kama tetesi zinavyotajwa. Kwa hiyo ni issue tu ya kuunganisha dots. Hivi leo Yanga isajili wachezaji hivyo rukuki wakati kocha Miloud hana maisha marefu ndani ya Yanga. Au wachezaji watasimamiwa mazoezini na au watapewa nafasi ya kucheza na Engineer Hersi? Uongo. Engineer Hersi atatimiza wajibu wake wa kusajili au kupendekeza au kufanya chochote ama scouting, lakini kocha ndio mwenye mamlaka ya nani anamtaka. Kama Yanga wanasajili bila kumpata kocha msimu ujao, nasubiri kuona vituko vingine msimu ujao kwa Yanga Afrika. Nafikiri kwa ukubwa wa Yanga ulipofika, wasubiri wampate kocha. Ni kocha wa falsafa gani? Anapenda kutumia mfumo upi? Angalia wachezaji watakao fiti pale. Usimsajilie wachezaji afu kamleta kocha akaanza kuona tena mbona mieyusha mna wachezaji hapa, nataka wachezaji wengine. Ndiko ambako itabaki Yanga wanaanza kujenga timu misimu mitatu mfululizo kwa makosa ambayo wanatengeneza sasa hivi. Kwa hiyo naamini watulize kichwa.
Kama wameamua kuishi na Miloud, waishi na Miloud. Japo Miloud wanahisi hana sifa, basi aondoke, wapate kocha alafu endelee na usajili. Lakini usajili kuna ule ambao uko wazi. Jonathan Sowah hakuna kocha anayemkataa yoyote yule, ukiletewa Jonathan Sowah unafanya naye kazi. Kwa maana yake Jonathan Sowah, Atul Bada, Faisal na FS ishashindikana hiyo tuiache. Naamini ni Atul Bada na Jonathan Sowah kutoka Singida ndio ambao wataenda Yanga Afrika. Beki yule Ibrahim kutokea TP, kama Yanga hawatowahi kumsainisha maana yake Wydad wanamtaka na baadhi ya vilabu vingine, Raja Casablanca, Keita wanaweza kumchukua. Kwa hiyo kuna hiyo dili ya kuwahi kusajili, na uzuri hivi sasa si Afrika tu, hata Ulaya timu zimegundua kuwahi kumsajili mchezaji ndo mchongo kuliko kuendelea kuishi na fununu, mwishoni unaweza ukamkosa. Kwa hiyo tetesi zitakuwa nyingi sasa, lakini uhakika wa mchezaji gani anasajiliwa Yanga Afrika tutaupata hapo baadaye.
Kwa namna ambavyo umetazama, umezungumzia sana kuhusu kocha na Hamdi Miloud hatoshi kuifundisha Young Africans. Kwa upande wako, labda mbinu zake umezitazama, performance ya Yanga umeitazama tangu amepokea timu, hafai kuendelea na Young Africans msimu unaokuja?
Nimekuwa niko kwa msimu huu nimekuwa mbali sana na ukaribu na Yanga Afrika. Yaani nimekuwa mbali kidogo hata viongozi wa Yanga Afrika. Yaani nimekuwa mbali nao kidogo msimu huu, lakini sijapata ruhusa ya kwenda mazoezini kuangalia kile ambacho mwalimu Miloud anachokifundisha. Lakini ninachokiamini, ninachokiona uwanjani, of course ina remote inaonesha picha ya kile ambacho mwalimu anakifundisha. Miloud ni shida tu ni kwamba alivyoingia. Yaani Miloud aliingia pale Yanga ni kama bidhaa ya nyongeza, umenunua kitu fulani unapewa, basi itakustiri na hii. Ndicho ambacho alivyoingia. Yaani ameingia vibaya. Ila siamini kama Miloud ni kocha mbaya. Nadhani tu step yake ameingia vibaya, kwamba ameingia kwa kuporwa taarifa ambayo Singida walitoa ameibiwa kocha wao, lakini huku kichimba zaidi wanakuambia waliomba. Kwa kuna namna tu alipeana yule kocha. Kwa hiyo alivyoingia hajaingia kwa heshima. Kwa hiyo haheshimiwi kwenye ukubwa hata wa Ramovic aliokuwa anaheshimiwa. Ramovic hakumaliza hata wiki, gusa achia twende, kila siku anaimbwa yeye tu. Miloud hadi sasa hakuna falsafa inayoimbwa ya Miloud. Maana yake hakuna cha maana alichokifanya. Sasa naona sio sehemu rafiki. Huenda ni kocha mzuri, lakini Yanga sio sehemu rafiki kwake. Yanga wana kocha wao wanayemhitaji. Anaweza akaja akafanya nao kazi na Miloud aka either rudi Singida, ndio maana Singida hadi leo ameendelea kuwepo David Ouma, hadi leo hajaleta kocha mwingine. Kwa anaweza akarudi Singida akatafuta kocha mwingine. Naamini hilo, ila Miloud sioni kama atadumu, ataishi yani msimu ujao kama ataanza nao Yanga. Naamini ataanza msimu na timu nyingine Miloud.
Yes, bwana, tumalize hapo bwana. Ngumi wiki hii tunaelekea wapi kwenye ngumi?
Bwana Ngumi, tunaelekea Tanga Ijumaa na safiri naelekea Tanga kwa ajili ya pambano. Ni pambano la masumbwi ambalo limeandaliwa na ndugu yangu anaitwa Salim akiwa na kocha Christopher Mzazi ambaye anatokea pale Mabibo. Ni pambano la masumbwi liko Tanga pale stendi, ukifika tu utaona ni siku ya Idi pili Jumamosi. Umeona ndo fight inapigwa pale Jumamosi usiku. Kwa hiyo ni mambo mazuri ambayo yanachezwa. Nitakuwepo Tanga, nitaenda kuangalia, lakini before Tanga, leo ni Jumanne, tuna kesho Jumatano, Alhamis tunaenda DB kuangalia basketball Tanzania, Dar es Salaam. Kuna mechi kali sana ambayo itapigwa pale ya Paz, wanacheza weekend wiki hii mwishoni, lakini vile vile Dar City ameendelea kuonesha upepo. Dar City watu wanambeza Hasheem Thabeet kuja kurudi Tanzania kuja kucheza Dar City, lakini Hasheem Thabeet ni mmoja wa watu ambao wana uzalendo na katambua thamani ya fedha ambayo analipwa na Dar City. Kumbe ni fedha ambayo inazidiwa kidogo tu na timu ambayo alikuwa anaichezea kule Asia, ndio maana karudi Tanzania. Sasa karudi Tanzania, lakini pia kuhamasisha vijana wengine kwa ajili ya kucheza basketball. Kwa hiyo ukifika pale utakuta game fulani hivi nzuri. Lakini ukiachana na hao kuna wale wanaitwa Stein. Hawa ni wapya, wamepanda msimu huu. Imagine timu imepanda msimu huu lakini imeenda kusajili wachezaji waliocheza finali msimu uliopita wa JKT. Umeona? Kwa hiyo ina wachezaji fulani hivi imara, alafu kuna outsider au vijana kutoka chuo UDSM wana moto vibaya mno.
Tali.
Basket imenoga. Kwa hiyo kuna namna inabidi tuandae mjadala wa kuisaidia basketball Tanzania. Yaani kwa nini ligi ya kikapu ya Dar es Salaam ni maarufu kuliko ligi ya kikapu ya taifa? Umeona, maana yake kumbe wachezaji walio bora wa Mwanza, wa Mbeya, wa Shinyanga, labda Dodoma wanasajiliwa na timu za Dar es Salaam, wanakuja kucheza ligi ya Dar es Salaam. Kwa hiyo bingwa anavyopatikana anakuwa strong zaidi kuliko timu za mkoani ambao tayari wachezaji wao walishapokonywa. Kwa kuna namna nyingi ya kuizungumzia, lakini ndio hivyo. Kwa kwenye ngumi nimekwambia kuna hiyo taarifa ya Tanga, lakini vile vile kwenye basketball tunaingia zetu pale Don Bosco Upanga, tunashuhudia basketball vizuri kabisa. Timu yetu ya cricket ipo kwenye maandalizi ya timu ya taifa, imeshiriki, imefuzu kwenda kombe la dunia. Cricket Tanzania chini ya umri wa miaka 20 inaenda kombe la dunia kaka. Kwa kuna mazoezi pia wanaendelea, sisi wadau tunafika tunawashauri wafanye nini ili cricket izidi kuenea, wapate vipaji vingi Tanzania. Kwa kuna vitu kama hivyo. Kuna taarifa za swimming. Sasa hivi tunaenda kwenye wiki iliyopita kulikuwa na mashindano ya, kuna imani ambayo ipo Chris kwamba mashindano ya swimming pool ya gala haya yanafanyika hasa kwa au mchezo wa swimming unachezwa na watoto wa kishua, ama unapatikana ule mchezo kwenye shule za watoto wa kishua. Sasa kuna ajenda nimeipenda, walikuja watu wa swimming kuibadilisha, kumbe hata kwenye hizi shule za Mwembe Togwa, Mwembe Songo, shule ya Mafisa, shule ya msingi za kwetu hizi tulizosoma. Nami ni Kristo umesoma shule kama zako za kwangu.
Ya, ni kweli.
Wewe hujapanda gari la njano.
Sijapanda.
Wewe umebeba madumu na fagia asubuhi shule za kale.
Za shule za kata hizi.
Umeona? Kwa kumbe hata huko swimming pool zinaweza zikatengenezwa, mchezo wa swimming ukanyoka. Kwa kuna michezo mingi sana tukiamua kuwekeza kuitazama kuliko kila siku dabi inachezwa lini, dabi inachezwa lini. Nadhani tutakuwa hatukuzi michezo hapa Tanzania. Tuachane na mampira kwa asilimia kubwa, najua walaji wanataka hiyo bidhaa, lakini wadau na waandishi wa habari, wadau wa michezo, tutazame na michezo mingine. Inasisimua na inapendeza kweli kweli kuona tunaisupport michezo bila ubaguzi.
Basi ni kushukuru sana kaka.
Asante sana Chris. French Open inaendelea, sijamaliza.
French Open.
French Open inaendelea kwenye court, kwenye basket, kwenye nini? Unajua nako michezo mingi ukiifuatilia kwenye tennis kuna kitu kinaitwa Grand Slam. Grand Slam ziko 4 kwa mwaka. Kuna Australian Open, kuna French Open ambayo ipo, kuna US Open, kuna Wimbledon. Umeona? Haya mataji ya Grand Slam ni mataji makubwa kwenye mchezo wa tennis. Watu wanachukua fedha kweli kweli. Sasa hivi hatua ambayo ipo, gumzo limekuwa ni Carlos Alcaraz kutokea Hispania ambaye anatajwa huenda akakutana fainali na Jannik Sinner ambaye anatokea Italia. Lakini rudi nyuma, kuna mwamba anaitwa Novak Djokovic kashinda kwenye mechi yake ya jana. Manake huu naye kasonga mbele kwenye hatua ya robo fainali. Sasa manake kwenye robo fainali upande wa wanaume kuna majina matatu ambayo sasa hivi yanaongeza kasi ya nani anaenda kuwa bingwa. Jannik Sinner kutoka Italy, Carlos Alcaraz kutokea Hispania, Novak Djokovic vile vile ni moja wa washindani ambao wapo licha kuna majina makubwa alikuwepo kina Tiafoe kutoka Sierra Leone. Huyu ni Mwafrika lakini ana asili ya Marekani, ana passport ya Marekani. Kwa hiyo hapo kama hayo. Lakini upande wa wasichana kuna Aryna Sabalenka ambako pia anatishia njaa kwa Coco Gauff kutokea Marekani kwenye nani anaenda kuwa bingwa. Lakini hawa wawili ndio wanapewa nafasi kubwa. La nyuma yao kuna bingwa mmoja wa kike anaitwa Iga Swiatek. Anasumbua vibaya sana. Kwa ukitazama pia kwa wanawake kuna wamba watatu wanatajwa, mmoja wapo anaenda kuwa bingwa. Ukirudi kwa wanaume kuna vichwa vitatu vinapigania ubingwa. French Open ni ya moto sana rafiki yangu. Mimi sasa hivi nikiwahi tu huaga nikitoka tu cha kwanza TV French Open naangalia mpaka inaisha, ndio tunaangalia michezo mingine. Mimi riadha hii kwa maana athletics zinaendelea nchi huko mbalimbali, lakini sio kubwa kama haya mashindano ambayo yanaendelea hivi sasa.
Kumbe ndugu yangu wewe sio football tu. Mambo yote uko vizuri yani.
Mimi naweza nikakwambia Chris na ikakushangaza. Kwangu mchezo wangu wa kwanza naoupenda zaidi ni mchezo wa tennis. Yaani tennis, nikiona racket ya tennis ile. Racket ya tennis kwa mtu asiyoifahamu ni kile cha kuchapia, kile cha kuchezea kama dawa za kama vidude vya kupulizia mbu watoto vile. Zile ndo racket. Sasa nikiona tu racket mimi mwili unasisimka. Imagine sasa unaenda kwenye court ya tennis, unaenda kumwangalia binti mzuri kama Coco Gauff anacheza. Unajua unaenda kumwangalia labda Naomi Osaka, binti mmoja kama Mjapani, kama mzungu, kama Mwafrika, ana ubantu. Yaani ukimtazama tu namna amevaa kisketi chake, amevaa labda kikata mikono, amebana nywele zake, inavutia ni kumtazama mara kwa mara. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye tennis mimi ndo mchezo wangu wa kwanza naupenda, ndio maana mimi ni shabiki wa Novak Djokovic. Dogo yuko nyumbani anaitwa Djokovic ujue.
Nani mtoto wetu?
Official kabisa mtoto wetu anaitwa Djokovic. Yuko pale dogo anaitwa Djokovic.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo maana yake napenda sana tennis. Mchezo wangu wa pili ni boxing. Yaani mimi ukiniletea kina Canelo, lete sasa hivi kuna pambano linakuja kupigwa la Canelo anacheza na Crawford. Bonge moja la fight. Crawford hajawahi kupigwa pambano hata moja. Canelo kapigwa mapambano mawili tu. Kapigwa na Bivol, Kapigwa na Mayweather. Angalia watu waliompiga, wanaenda kukutana kupigania sasa nani mwamba zaidi kati ya Crawford au Canelo. Hiyo ndo talking on town sasa hivi. Yaani tunaweza tukaizungumzia hii game hata siku mbili hatuimalizi. Nitakupa sifa za Crawford, nitakupa sifa za Canelo, nitakupa sifa za mabondia wengine, kwa mfano Inu. Watu wengi tunapenda boxing kwa wale kwenye heavyweight. Yaani kina Tyson Fury, kina Deontay Wilder, kina Bruce Bomber hawa, kina Alexander Usyk. Ndio tunapenda kwa sababu ndo wanaokupa ma KO mengi, si wazito. Lakini ukitaka skills na sayansi ya boxing na ukitaka kabisa moyoni kwako paamini no boxing no life, angalia hizi weight za katikati hizi middle, feather, utagundua kuna skills na nzuri sana za boxing. Kwa hiyo mi boxing ni mchezo wa pili. Ukija mchezo wa tatu ndo mpira wa miguu huu sasa wa Simba na Yanga. Alafu ukija wa nne mimi nakupeleka kwenye basket. Umeelewa? Nikishatoka kwenye basket nagusa cricket kidogo. Alafu na cricket ni ya sita ila volleyball hii. Mi skipper. Volleyball hizi za mambo sijui nini libero nini. Hatari sana rafiki yangu.
Piga sana.
Safiri, mimi nasafiri hadi mikoani kwenda kuangalia volleyball. Msimu fulani hapa kulikuwa na mashindano kama sio jana juzi, kulikuwa na mashindano ya Nyerere Cup pale Arusha ya volleyball Tanzania. Mimi nilisafiri nikaenda kukaa wiki nzima Arusha naangalia volleyball tu. Inachosha kwa sababu kila ikiseviwa ikipigwa ni kamba. Inachosha kuhesabu, lakini inafurahisha namna ambavyo watu wanafanya saving, kwamba anaiokoa mipira, ameweka, amemwekea mtu, kuna muda una udundi chini kama hata dakika 3 imewekwa hapa, imewekwa hapa, mtu ka jump kaweka. Umeona? Kwa hiyo tunapenda vitu kama hivyo, lakini sio kuwekeza kwenye mpira. Kwa hiyo mimi michezo yangu pendwa kabisa hapa duniani ni hiyo michezo, bila kusahau golf. Ukinitoa tofauti na hiyo michezo my brother, kiukweli hakuna mtu anayejua vitu vingi. Mimi mwenyewe sijui. Ukiniuliza kuhusiana na inaitwa soka ile, kwa maana football league ya pale Marekani. Wenyewe football league sio hii anaocheza Lionel Messi. Wenyewe kuna mchezo wao pendwa ambao unapendwa zaidi Marekani, ambao walikuja na kauli kutudanganya kwamba ule ndo mchezo unaotazamwa zaidi kuliko kombe la dunia. Kumbe ule mchezo waongo wale Marekani hautazami kuliko kombe la dunia. Tunajua Super Bowl. Mtu ukisikia Super Bowl, Super Bowl, watu wanaelewa Super Bowl ni nini. Watu wanaenda kuona labda Rihanna kaenda kuperform dakika 15 zile half time, show time, labda kaenda Kendrick Lamar, Jay-Z, kuna watu walikuwa wanataka hata kwenye mwaka huu aende nani aliimba nani huyu mwamba huyu Lollipop. Chris, wewe mimbo hizi ngoma ngoma pia zinakusumbua hizi. Lil Wayne. Lil Wayne huyo ndo alitakiwa awepo kwenye Super Bowl ya mwaka huu. Lakini angalia mnyama Kendrick Lamar alivyoua. Umeona? Kwa hata vitu hivyo kwenye Super Bowl ukiniuliza matokeo ya ule mchezo sijui. Lakini ulize tu Kendrick Lamar, Rihanna alivyopewa ile Super Bowl aliperform, mimi nakuchambulia vizuri. Sasa rudi kwenye mechi yao ya ule mchezo. Wengi wa Afrika wengi hatujui, tunajuaga tu performance. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vya kuendelea kufuatilia ambavyo vina manufaa makubwa sana kwenye maisha yetu ya kila siku na si kuishi kwenye mpira wa miguu peke yake. Kwa hiyo kwangu Bwana Chris, kwa swali lako, tutaanza na tennis, itafata boxing, itafata football, itafata basketball, itafata volleyball, itafata cricket, alafu tunakuja kugusa kidogo golf. Natamani kuijua zaidi ila nahisi golf nitakuja kuijua nikizeeka, kwa sababu pia nahisi mimi nikizeeka nitacheza golf, sitocheza draft wala karate.
Bwana. Nikushukuru sana ndugu yangu.
Bwana, asante sana Chris.
Shukrani sana.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.